Ongezeko la wanawake ambao ni waraibu wa pombe na mihadarati katika kaunti ya Busia limezua wasiwasi. Hali hiyo imetajwa kuchochewa na visa vya dhulma dhidi ya wanawake. Na kama anavyotuarifu Jane Cherotich, wanawake wengi wanaobugia pombe na kutumia dawa za kulevya Busia huvuka mpaka ili kupata bidhaa hizo kwa bei nafuu.
Katika makao haya wanawake waraibu wa pombe huko Matayos, wanawake waathiriwa dhulma za kijinsia wanahifadhiwa. Tunawakuta wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Wanaimba nyimbo za sifa na kusoma Biblia kama ilivyo desturi yao. Metrin Okumu ni mmoja wao. Metrin alidhulumiwa na mumewe na kisha kuokolewa na kupata makao mapya hapa.
Hiyo siku alinileta hapa kama bwana amenipiga. Ndugu Fredi alinipata huko Lwanya. Nimelala hapo sitembei, akaniokota akaniweka kwa gari mpaka Busia. Nafurahi waniletee watoto wangu pia wanisaidie.
Wenzake waliopata hifadhi hapa wanaelezea changamoto walizopitia.
Mi hata familia yangu ijuangi nimevaa nini sahi, but I thank her, yeye ndio anatusimamia hapa.
Nimekuwa nikikunywa pombe juu ya kukuwa desperate, na nimekuwa nikitamani sana kukua mahali kama hapa, sababu nimejaribu kuacha nikashindwa, na wakati Mungu aliniconnect na Fred ndio nikaona maisha yangu imeanza kubadilika.
Sikudhani naweza kaa bila jaba, sikudhani naweza kaa bila pombe. Ungeniambia naweza acha, tulikuwa tunakosana na shindo unaniambia aje. But saa hii ati nasikia tu kitu nasikia ni kukula, kukula.
Irene Chepkemboi ambaye huwahudumia wanawake hao na kuwaelekeza, anasema kuwa changamoto kuu ni kukabiliana na mienendo ya wanawake hao punde wanapofika katika makao hayo.
Nimekuwa nikiwaelekeza kwa neno, nimekuwa wakifanyiwa counseling. Wengine walikuja hata madaktari walikuwa wanakataa kuwahudumia hospitalini. Challenges zenye na encounter, kuna wale wametumia mihadarati sana huko kwa wakiwa huko nje wako wanaambiwa chochote, sasa wanaleta hizo wanaileta huku, alafu hizo anga yenye wako nayo.
Mwanzilishi wa makao haya Fred Munuku anasikitika kuwa idadi ya waraibu inazidi kuongezeka.
Operation 612, hiyo jina inatoka kwa Ephesians 6:12, where putting on the full armor. So tunasema we armor families for the battle of addiction. But this one goes beyond addiction because pia hapa tuna deal na women in a crisis. So inaweza kuwa mama kama yeye ambao wamepigwa na wanaume ambao hawana place ya kwenda. So tuna receive in here. Unapata msichana labda ako na mimba na amefukuzwa. We also put them here.
Umasikini umetajwa kuchangia dhulma dhidi ya wanawake na kuwatosa wanawake waliodhulumiwa kwenye uraibu wa pombe na mihadarati.
Na addiction in Busia, of course, is a major problem. Not just Busia, Western region, the reports tells you saizi how the trends are, especially in Western region, but it's very high. So one of the things ambao tuna urge society ni kwamba watu waweze kushikana mkono kubattle this monster called addiction in our communities.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.